Mwingine ulikuja kwa sababu biashara haziendi, hakuna kinachoenda kwenye maisha yako. Ulipookoka ukabaki. Lakini kuna kitu zaidi ya kuokoka, zaidi ya kuitwa nimeokoka, kuna ziada, kuna zaidi ya hicho. Anza kudai kilichopungua kwenye maisha yako. Baada ya kuokoka, ulikuja ni mgonjwa, biashara zinaenda. Ulikuja biashara ziendi, watoto wanaenda sawa, miradi yako inaanza. Kuna kitu lazima unapaswa kudai mbele za uso wa Bwana. Unapokuja kanisani, njoo na mpango kamili mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Katika mstari wa 43 na 45 Biblia inasema hivi. Oh my goodness, my goodness, my goodness. Biblia inasema hivi katika mstari wa 43 na mpaka 45. Basi Mungu akawapa wana wa Israeli nchi yote ambayo alikuwa ameapa kuwapa tangu baba zetu wakina Ibrahimu na Isaka na Yakobo, akawapa, ni urithi wao. Si wamedai? Ni urithi wao, akawapa. Halikubakia neno hata moja. Yote aliyoongea kupitia vinywa vya manabii, midomo ya manabii, akawapa ndio urithi wao. Naomba niongee na wewe, na wewe unayenisikiliza, unayenitazama hapa leo muda huu, nisikilize kwa makini. Kuna watu tunaishi kwa akili za wengine. Nikizungumza tunaishi kwa akili za wengine, sikiliza vizuri. Mchina ana akili ya kucheza kamari. Akili yake Mchina ni ya kucheza kamari. Ile unachukua 500, unapiga piga hivi, unafunika. Ni kichwa au ni mwenge? Ukisema kichwa wakati huku ni mwenge, umeliwa. Akaichukua akili ile, akaitengeneza mashine, akachukua sehemu ya akili yake akaweka kwenye mashine. Wewe ndio unaenda kucheza na akili ya Mchina. Umeacha shughuli, umeacha mpango wa Mungu, unacheza na mpango wa Mchina. Yaani kabisa unajiambia ngoja niuze maharage, niuze mahindi, niuze suruali, niuze kiatu, nikacheze kamari. Umeshika 10,000, umeichange 200 200, unaingiza 200 ya kwanza, 1000, 2000, 3000. Ukija kubonyeza sifuri. Aliyekwambia Mchina alitengeneza ili wewe uwe tajiri nani? Aliyekwambia Mchina alitengeneza ili wewe upate kuishi bure tu bila kazi ya kufanya nani? Sikiliza nikwambie, mtakatifu wa Bwana, njoo na mpango mbele za Bwana. Hawa watu Walawi wakaenda na mpango mbele za kuhani wa Bwana, wakasema, kuhani, tumekuja na jambo moja, vita vimeisha, vita imekoma, tuna amani sasa, hatuna mtu wa kupigana, lakini kuna jambo linapungua kwenye maisha yetu. Mungu aliwahi kumwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika kitabu.